Hizi ndo document ambazo unaweza ukazitumia kuomba cheti cha kuzaliwa. Kuna kadi ya kliniki, cheti cha falaki, ukiangalia hapo kuna living certificate pamoja na cheti cha shule, shule ya msingi au sekondari, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha mpiga kura au cha utaifa cha wazazi, tangazo la kizazi, cheti cha kuzaliwa, cheti cha ubatizo. Kwa hiyo hizi ni document ambazo zinataki, yani mtu akiwa anaomba cheti kipya cha kuzaliwa, hizi ni document ambazo anaweza akazitumia, na sio lazima uwe nazo zote, angalau uwe na document tu angalau mbili kati ya hizo, kama ambavyo unaona hapo maelezo yake. Ukiwa na document mbili tayari unaweza ukaomba cheti cha kuzaliwa kabisa. Kwa hiyo sasa kuna watu wanahangaika, lakini hizi ndo document ambazo zinatakiwa unapokuwa unaomba cheti cha kuzaliwa. Ukiwa na hizi tu tayari ushamaliza kupata cheti chako cha kuzaliwa. Kitu cha kuzingatia sio kwamba lazima uwe nazo zote, hapana. Kwa watu ambao wamemaliza shule sekondari na hawana vyeti vya kuzaliwa, ni vizuri zaidi wakatumia cheti cha form 4, lakini living certificate ndo ambayo inafanya vizuri, kwa sababu living certificate inakuwa na prim number. Prim number imebeba taarifa za uzazi za mtu anayeomba. Lakini pia unaweza ukatumia kitambulisho cha mpiga kura, leseni ya udereva na vitambulisho vingine vingi ambavyo viko hapo. Na cha mwisho lazima uwe na kitambulisho cha mzazi mmoja. Ukishakuwa na kitambulisho cha mzazi mmoja, basi unaweza ukaendelea. Tafadhali sana, kama bado hujasubscribe channel hii, unaweza ukasubscribe, uendelee kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya online registration na vyeti vya kuzaliwa.